Haya, asante sana Mama County. Mimi nitanena machache. Kuna simu nilipata, sikuichukua, nilikuwa mkutano, message ikafuata, nikasoma hiyo message, nikapata ni ya kijana kutoka wa Malulu. Hiyo message ilikuwa inaniambia, "Chairman, usinitafute wakati rais ama kama kuna mkutano. I'm feeling unwell, niko hospitali." Mimi niliambia Mheshimiwa Wangwe, nikaambia Mheshimiwa Ikana, tukafunga safari mpaka Nairobi Hospital. Tulikaa na mheshimiwa karibu dakika 30, tukapika stori sana akiwa mchangamfu. Sisi tukanena kwa familia, tukawaambia hata kama sisi ni waheshimiwa, msituruhusu sana, kwa sababu tuna masafari mengi na tunakutana na watu wengi. Mheshimiwa tunataka apone. Mheshimiwa vile alipata hiyo ripoti, kwa sababu alipanda watu wa Malava, alisema nataka watu wote wanione. Siku ile unasikia ya michezo akitoka ng'ambo, mimi pamoja na Tano Wanyama tulikuwa naye hapa Malava, akawa na michezo ya kufana sana. Huyu mheshimiwa amekuwa mtu wa msimamo, akiamua tunaenda njia hii, tunaenda. Mwaka wa 2017 mambo ilikuwa ngumu sana kwa siasa, kulikuwa kumetoka kimbunga kikubwa cha NASA, lakini Mheshimiwa Malulu alikuwa katikati yetu, akatuunganisha, akasema tusimame kama wanaume. Saa hiyo tulikuwa tumeongea na huyu rais wetu. Wenzangu hata waliniuliza mbona mnawacha viti, lakini tulisimama imara, sababu huyu mheshimiwa alituweka pamoja. Katika Kakamega, yeye amekuwa secretary wetu, very honest kila wakati. Yeye weekend mingi amekuwa hapa Malava, hata akifika sherehe za watu wengine anarudi. Nataka kumshukuru familia, nataka kushukuru wabunge wenzangu wa Kenya National Assembly. Nataka kumtangazia hapa kama chairman, tumetoa na marafiki wote pamoja, na ile balance tutapiga hesabu by Saturday tutarudi hapa tukabidhi familia, na hata sisi tukija kukaa hapa tutakaa kama viongozi na watu wa Malava. Nataka kumalizia na kusema huyu hakukuwa na siri ingine nyuma. Mambo ile vijana wake wamesema hapa ya maendeleo. Rais, wewe ni neighbor wa Malulu kwa sababu constituency yako ni hii hapa, na kuomba kwa heshima kubwa, angalia hii constituency, hizo miradi wameuliza ziweze kukamilika. Nataka kuchukua nafasi hii na niombe Mungu na niombe Mheshimiwa Malulu atembee vizuri hiyo safari. Hiyo ni njia yetu wote. Mimi kufikia saa hii sasa nimeanza kuamini ndugu yangu ameniwacha, na si ndugu tu, huyu msichana amekaa hapa Peti Msonye kwa ukoo ni mtoto wa sister yangu. Pole familia, asanteni.